Niko mzima, nashukuru. Siku nyingi toka Alhamisi.
Nzuri.
Pasaka yako imekuwaje?
Mzuri. Sasa, subiri kidogo. Sasa kuna joto. Kuna joto sana. Joto. Sorry, I don't know how to say the sun is shining.
Jua linang'aa ama linawaka.
Jua, jua, ya jua. Ndio.
Yes. Like now it's shine. Waka means there is sun, you know, so you can say jua, okay, lina waka. Waka means like, the sun is like burning or it has light, okay. Then also you can say jua, okay, shining, li na nga, okay. Why the heck is this? I'm looking at no, okay, na, yeah. Yeah, jua
Jua linawaka, oh, linang'aa. Ndio, now I remember. Ndio. Sasa nakumbuka. Jua linawaka, jua linang'aa, linang'aa. Nzuri, jua linawaka. Na wewe, pole?
Owe. Kuna, nimekumbuka wimbo. Asubuhi na kumepambazuka, jua limewaka, tega sikio, come hear the wind feeling.
Wimbo. Wimbo.
Iye, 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 tan, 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 iye. It's by that. Very nice song.
Wow.
Yeah.
Nzuri.
It's a old song. Ni wimbo wa kitambo kidogo. So wimbo uliumbwa mwaka wa 2004.
2008. Nzuri.
Na nne, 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 si nane.
Na nne. Na nne.
2004. Yes, mwaka 2004 hivi.
Na nne.
Yes, about. Yes, I think naweza angalia huu wimbo. Ni wimbo mzuri, nitakutumanishia uangalie. So Tatu. Mbona imeimbwa na Tatu. Tatu ni wasichana, walikuwa kikundi cha wasichana watatu, walikuwa wanajiita Tatu. Yes, acha niangalie. Mara nyingi huwa na nacheka tu. Tatu, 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 tatu asubuhi, mateso.
Mateso.
Mateso. Let me see if it's the song. If not Mateso. Ni nyimbo nzuri, lakini utazisikiza mwenyewe kwenye earphones zako, kwa sababu ukizituma hapa, unajua, kwa sababu ya copyright, kwa sababu utaziposti kwenye YouTube, wanaweza wakakupiga copyright. Hii ni Mateso, si ya asubuhi. Asubuhi naiangalia. So hii hapo kwanza inaitwa Mateso. Unajua maana ya mateso?
Mateso inamaanisha gani?
Hujui maana ya mateso?
Mateso, subiri kidogo, mateso. Sikumbuki, sema pole. Mateso.
It's like hardship, but also giving somebody a very hard time, you know?
Mateso, sa naelewa. Mateso.
Mateso ya moyo.
Mateso ya moyo.
Yes. Yes. Tatu.
Mateso ya moyo.
Okay. So huu wimbo unaitwa Leta Wimbo. Nadhani unaitwa Leta Wimbo. Ni wimbo mzuri.
Sawa.
Acha
So, mateso.
nadhani ndio hiyo. Tatu na Kleptomaniax.
Oh, nzuri. Nzuri. Asante sana.
Kidogo tu.
Najua wakati mwingine nikisikiza wimbo huku unaitwa Leta Wimbo. Kiptomanix na tatu huwa hapo. Asubuhi nimeamka, kumepambazuka, jua limewaka.
Makazi tatu. Kidogo.
Okay. Sikiza wimbo wa pili nimekutumanishia. Unaweza ukasikiza kwenye headphones zako, so nitakupa tu nafasi. Sikiza Jed akijiunga nasi, usikize tu kwenye earphones zako. So unaitwa Leta Wimbo. Leta, it's bring the song. So usikize kama hadi mahali huyo msichana anaimba. Yes. Yes.
Nzuri.
Ni nyimbo za kitambo kidogo.
Leta wimbo. Leta wimbo.
Yeah. Yes. Bring the song.
Wow. Leta wimbo, bring the song. Kutoka yes, na sema. Sema. Kwa kweli sijui muziki wa Kenya kidogo tu. Si najua, subiri kidogo.
Isikupe pressure. Kama unaongea nitakubalisha tu kwenye mkutano. Isikupe pressure.
Oh, Darwin.
Ni Darwin.
Darwin iko hapa. Darwin iko hapa. Yuko hapa, samahani.
Lakini yes, yuko hapa.
Darwin yuko hapa. Okay.
Hey, Darwin.
Habari za mchana.
Ah, nzuri kabisa. Habari ya siku nyingi.
Nzuri, nzuri sana.
Hey, umepotea, umeadimika kama maziwa ya kuku.
Umepotea kuku?
No, umeadimika. You are as, tunasema umeadimika kama maziwa ya kuku. You are as scarce as chicken's milk. Umeadimika. Yes.
I'm sorry. That's a new one on me. Okay.
Yes. So umeadimika. So acha niandika kwenye chati, umeadimika. So scarce, something that is not easily found, it's adimika. So umeadimika kama, okay, maziwa
Ya kuku.
ya kuku. Okay? Yes, umeadimika, umeadimika. Yes, umeadimika kama maziwa ya kuku. You are as scarce as chicken's milk.
Wow.
Yes.
Yeah. Yes, I've been busy. No choka. I forget how to say busy.
Ah, shughuli. Unaweza sema nina shughuli nyingi. I have a lot of things.
Yeah. Nina shughuli sana.
Na Darwin, nina swali. Ulifanya nini wakati wa wiki ya Pasaka? Ulienda kwa likizo? Ulifanya kazi?
Nimesafiri kwa familia yangu na Ohio na Chicago.
Nzuri.
Ninakusafiri kwa wiki ijayo? No, wiki kesho. It's been a long time, I forget. We went traveling last week. For wiki Pasaka
Wiki iliyopita.
Wiki iliyopita.
iliyopita.
Yes.
Yeah.
Nzuri.
So we do a family vacation for spring break.
Nzuri.
Pia hapa Kenya naweza nikaweka, si Kenya, Tanzania, okay.
So nitaweka hivi kwenye manukuo, in like quotes, manukuo in quotes. Pia hapa shule zote zimetimiza masomo kwa sababu pia walichukua likizo fupi. So they took a short break ya wiki kama tuseme siku kama 10. So ile wiki nyingine, so the other week, Ijumaa waliachiwa waende nyumbani. So wamekuwa nyumbani wiki yote iliyopita toka ile weekend nyingine, alafu toka kesho wanarudi skuli. So toka kesho for the day scholars wanarudi skuli, alafu wenye wanalala shule watakuwa kule kutoka Jumatano, from Wednesday. So ndio hiyo sasa. So likizo ya spring break wamekuwa na muda upi? How long has it been? Darwin?
Hello?
Darwin?
Can you hear me now?
Yes.
I'm using Nime Nimetoka simu yangu. Simu ni mbaya. Silisikiliza mzuri. I can't really hear well on the cell phone. Simu yangu ni mbaya.
Naelewa. Lakini unaweza kutumia microphone au earphones. Inawezekana?
Siwezi kwa sababu sina kunywa. I don't have any.
Ah, naelewa. Usijali. Amwel?
Naam.
Okay. Okay. Pole.
No, I was going to say I will join next week when I'm more prepared and have a better system that I can use and hear you.
Sawa, lakini pia unaweza ukakaa hapa kujaribu kusikiliza, si mbaya pia. Hey, Eduardo?
Ndiyo.
Oh, nilikuwa nimefikiria umepotea kidogo. Okay. Na Jed pia sijui shida yake mtandao ama nini mbaya.
Habari.
Hey Jed, mambo? Jed? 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 Okay. So tutaendelea Eduardo.
Nafikiri yeye ana tatizo ya mtandaoni.
Ndio. So tutaendelea tu na mazungumzo. Okay, so Jed akishapata nafasi ataingilia kati mazungumzo.
Ndiyo.
Okay. So Eduardo, so Pasaka tuliongea kuhusu Pasaka nadhani Alhamisi. Umekuwa ukifanya nini wikendi nzima? Kwa sababu ulisema Pasaka si kikombe chako cha kahawa ama chai. It's not your cup of tea or coffee. Yes.
Ndiyo, nimekaa nyumbani na jana nilienda kanisani ya kanisa ya Katoliki. Nilifurahia kuenda huko kwa sababu nilihisi upendo wa Mungu na vitu mbalimbali.
Okay.
Sawa?
Nami naweza nikasema Jumamosi, okay. Ijumaa sikuenda mahali, nilipumzika. Nilienda kazini kwenye NGO nusu siku, halafu Jumamosi pale kwenye NGO tulikuwa na hawa, hii shirika letu, tulikuwa na hawa vijana ambao nilikuwa nimewaandikia script ya igizo, like of a play. So hiyo Jumamosi tuliungana wote masaa ya usiku, tukafanya lile igizo, kisha tukatazama filamu, tulimaliza kama saa 7 usiku. So baada ya kumaliza saa 7 usiku, kila mtu akaenda kwao, tukalala. Then jana saa 4 nikahudhuria ibada, so I went for church service kwenye kanisa.
Ibada.
Yes, ibada.
That's how you say that, Ibada.
Ibada. So kwenye church service, so ibada, nikahudhuria ibada. So kuingia kwenye ibada, tumemaliza kama saa 7, ibada ilianzia kama saa 4, tukaongea na marafiki zangu wawili watatu, kisha tukaungana tukaenda kwa mama fulani, rafiki yetu, alikuwa ametuandalia chakula kingine kitamu cha Pasaka, so wali, kuku na vitu vingine vitamu, so right? So nikala nikamaliza kama saa 10 vile, nikawaaga marafiki zangu, so I said hello to my friends, nikarudi kule huku chumbani mahali ambapo nakaa, nikalala kabisa. Nimekuja amka kama saa 1:30. So baada ya kuamka saa 1:30 nikaenda kumwona jirani yetu mwingine pale. Ah, nzuri sana Jet. So tukamwona rafiki yangu fulani pale, tukaongea naye hadi saa 3:30 vile, nikarudi nyumbani, nikala chakula cha jioni, nikala sima kwa nyama ya nguruwe. Ilikuwa tamu sana. Alafu kisha nikalala. Leo nimeamka kuchelewa karibia saa 2 kwa siku na kazi, nikafanya usafi kidogo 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 pale chumbani, kisha nikapumzika, nikaandika ripoti fulani pale nilikuwa nahitajika kuiandika, nikasoma kitabu kama sura kama tatu nne vile, so kama masaa 2.5 matatu, nikachoka, nikalala kidogo kama lisali 1.5, kisha ikafikia saa 10 nikafanya mkutano wa Kiingereza hadi saa 12, alafu sasa na huu mkutano wetu wa Kiswahili. So na ndio mimi huyu hapa.
Nzuri.
Ndio. Yes.
Naona umefanya vitu mbalimbali.
Ndio.
Okay, nzuri. Hongera.
Ndio. Yes. Jed,
Ah,
naona Jed anajaribu kuongea kwenye chat, sijui kama anatusikia. Okay, acha nione kama tunaweza tukamjibu. So, mjibu.
Tuko wazima.
Rafiki yangu ana ucheshi kidogo. Unajua muziki wa Tanzania? Kama unajua msanii anaitwa msanii maarufu sana, very famous artist anaitwa Diamond Platnumz.
kutoka Tanzania. Ni msanii maarufu sana. So naongea na rafiki yangu mwingine pale, ananiambia, namuuliza habari ya siku nyingi, hatujaongea Pasaka nzima. Ananiambia niko mzima, mvua kwa wingi, lakini pia mbu wameongezeka. Ni wa kutoka kule Rwanda. Mbu wamekuwa wengi kwake, ananiambia wanamsumbua sana wakilala. Nami namwambia mbu wa hapa kwetu Tanzania, badala ya kusumbua wanatuimbia wimbo aina ya Bongo Flava. Naweza nikasema kama kwa mfano ni kama kufanya ucheshi, niseme mbu wa Amerika Kusini wanaimba reggaeton, unaweza fikiria wao ni Daddy Yankee. So
Daria.
ama msanii mwingine maarufu tuseme wa Afrika, I mean, Amerika Kusini. So namwambia ucheshi, ananiambia aamini. Namwambia kweli, ndio maana mimi mwenyewe siku hizi nalala sana, kwa sababu kwa kawaida mbu wa hapa wakikuimbia zile wimbo za Diamond huwa zinatuliza moyo kabisa. So they are very relaxing, zina soothe. They are very relaxing, zinatuliza moyo zaidi. So unalala vizuri kwa sababu ni kama zinakuimbia lullaby, unajua, inakuchezea wimbo iko nye, nye, inacheza kwa mtindo fulani. So they are playing in a certain style ambayo ni ya kufurahisha, haikeri. It's not irritating. Kero. So keri, haikeri. So it's not irritating. So ndio najaribu kumwelezea hivi. Naona hapa anacheka sana, ndio naona nimeona ujumbe wake nikacheka kidogo. Ndio.
Tuko wazima. Ah, tuko wazima. Kwa nini?
Tuko wazima. Okay, za kwako. Ah, oh my God, si za kwangu.
Tuko wazima inamaanisha we are crazy. Sivyo?
No, no.
No.
Crazy, it's wazimu. Wazima means we are good. We are all. You know, we are not sick. We are not nothing.
Ah, okay.
Wazima.
Sorry.
Uzima, you know, when we say uzima wa milele. You remember? Like, yes, nenda soma Yohana 3:16, okay, kwenye Kiswahili, alafu usome kwenye Kiespanyola ama Kiingereza.
Uzima.
So for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life. So if you read that, ukisoma kwa Kiswahili inakuwa jinsi Mungu alimtoa mwana wake wa pekee ili wanaomwamini wasife bali wapate uzima wa milele. You know, uzima wa milele. You know, everlasting life. Uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Yes, so ukisema uko mzima, it means you are alive, basically, and super.
Mzima.
No, you are not sick, wewe si mgonjwa, wewe hauna tatizo lolote, uko mzima. You are all full.
Lakini Amwel, sikumbuki neno la crazy. Unasemaje I'm crazy?
Mimi ni wazimu.
Mimi ni wazimu. Ah, okay. Sasa naelewa ya tofauti.
Vitate hivyo.
Ya, kwa sababu unafanana sana, unafanana sana.
Yanafanana. Unaweza sema ni maneno vitate.
Yanafanana sana.
Vitate, maneno vitate.
Yeah.
So yanatatiza, vitate. So tatizo, tatiza, vitate. Vitate. Yanatatiza.
Vitate.
Yes. Maneno yenye utata, you know?
Ah, maneno ya utata.
Unajua maana ya utata? Ukisema tatizo, unajua tatizo?
Utata, tatizo. Utata.
Problem.
Tatizo, problem, problematic, vitate, problematic word.
Ah, problematic. Okay.
Yes, vitate.
Sawa, naelewa. Ni vitate, maneno ya vitate, naelewa sasa.
Yes, maneno ya vitate. Ndio, hata kwenye Kihispania, although ingawaje siwezi kakumbuka, pia Kihispania kina vitate vya kwake. It has its own words which are always.
Ya, kwa mfano kwa Hispania tunasema el camino, el camino, el camino, el camino. El camino ni kitenzi, el camino ni kitenzi, na el camino kwa mfano njia au barabara.
Ndio.
Lakini maneno ya vitate nzuri.
Yes.
Wazimu. Okay, niko wazimu. Niko wazimu kama ya niko wazimu kama Mimi ni wazimu kama ya, how do you say that?
Mimi ni wazimu.
Mimi ni wazimu kama, sorry, I forgot.
Kwa Kiingereza.
Yeah, subiri kidogo. Kama mbuzi.
Ha.
Mimi ni wazimu kama mbuzi.
Nikwambie msemo wa mbuzi.
Hapa nchini yangu tunasema está loco como una cabra. Loco como cabra. Sijui kwa nini tunatumia mnyama huo kama mbuzi. Hiyo.
Lakini mbuzi, they are always crazy and also very arrogant. Mkaidi. Okay? So we say mbuzi, they are very arrogant. Kwa mfano hata wewe ukiangalia tabia za mbuzi, if you look at like the goat's habit. Kwa mfano una mbuzi na una kondoo. Kondoo ukimwacha kwenye malisho, if you leave a sheep in the grazing, kondoo anaendelea kula bila pressure, without any problem. Alafu akila pale, yeye haendi mahali popote, lakini mbuzi anakula kidogo, akiona umeondoka, mbuzi anaingia shambani kwa mtu, anaona anaingia sehemu nyingine. Ndio maana wanatumia mbuzi. Ukimpiga anarudi kwenye malisho, he goes back or he or she goes back to the grazing area. Ukiondoka tena anarudi kule kule ulimkanya, where you got the mbuzi from, anarudi kule kule. So ndio maana tunasema mbuzi ni, tuseme si wazimu, mkaidi. Aski, the mbuzi does not hear like that. Tuseme kama mawaidha, like advice or anything, like hata ukimpiga viboko aski. Yes. So tunasema mkaidi kama mkia wa mbuzi. Unajua mkia ni nini?
Yeah. Mkia wa mbuzi.
Unajua mkia? Unajua mkia kweli?
The tail. Tail.
Yes. Yes, nikikwambia wewe ni mkaidi kama mkia wa mbuzi.
Wewe ni mkaidi kama mkia wa mbuzi. Wewe ni mkaidi. Mkaidi. Stubborn. Okay. Gotcha. Kaidi kama mkia wa mbuzi.
Yes.
Naelewa. Mkaidi.
Yes, mkaidi tunaweza tukasema ni kama arrogance.
Kama mkia wa mbuzi. Nzuri.
Ndio.
Jet?
Yes, Eduardo, naendeleaje?
Nzuri. Na wewe?
Niko sana.
Okay.
Ulisema jana ulienda kanisani.
Ndiyo. Ndiyo.
Na unaamini katika ubatizo wa Roho Mtakatifu?
Ah, wewe nzuri.
No, wewe.
Ah, mimi pia batizo hapana, no. Nilienda kanisa la Katoliki. Nilienda ibada au ibadini. Sijui neno la mass kwa Kiswahili, lakini kanisa la Katoliki ni tofauti.
Ibadani. Misa, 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 misa.
Misa, the same.
Mass. Yes, misa.
Kama Kihispania misa.
Ndio.
Okay. Na priest,
Ili naweza kidogo, ili neno liliombwa kutoka kwa Kireno, okay? Kwa sababu Kikatoliki kililetwa ni Wareno hapa Afrika Mashariki. Ndio maana unapata maneno mengine ya Kiswahili, kuna maneno kidogo yanakaa kaa Kihispania, so yametoka kwenye Kireno
Sawa. Na priest, priest inamaanisha padre.
kama misa, padre, Ndio unamuita padre kwa Kiswahili pia.
Ah, padre, padre. Ah, wow. Padre wa padre.
Mapadri kwa Kiswahili ni mapadri.
Mapadre. Sawa.
Ndio.
Na wewe Jet, ulifurahia wiki ya Pasaka? Ulifanya nini?
Tulikuwa na ibada ya Pasika kuanzia Ijumaa hadi jana. We had services from Friday to yesterday.
Nzuri.
Yeah, Easter services.
Ndio, Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu.
Yeah, we do Ijumaa Kuu.
Nina swali, unafurahia kutazama filamu ya wiki ya Pasaka, kwa mfano Moses, the Ten Commandments, Jesus of Nazareth?
Mimi ama Jet? Mimi au Jet?
You come again?
Okay, nilikuuliza, ulifurahia kutazama filamu ya wiki ya Pasaka kama The Ten Commandments, Jesus of Nazareth, Demetrius and the Gladiators, or Quo Vadis?
The ladies of what?
Filamu, hizi ni filamu, films, movies.
Oh, okay. Kwangu just a second.
Eduardo,
Ah, ndio.
Mbona mmenyamaza mara moja?
Okay. Nina swali. Subiri kidogo. Najaribu kufanya swali. Ni nini mji mkuu wa Eswatini? Ni nini mji mkuu wa Eswatini? Mnajua? Oh.
Back. Kwangu Pasaka inahusu Yesu. Sio kuhusu filamu. Kwangu Pasaka inahusu Yesu.
Okay. Sawa.
Aha. Mji mkuu wa Eswatini ni Mbabane. Mbabane.
Mbabane.
Mbabane. MBA.
Ah, okay. Unaweza kuandika? Okay, subiri kidogo tafadhali.
You changed the photo. Oh, okay.
Okay, nimerudi.
Eduardo.
Ndio.
Ah, pole. Nivyo kuna watu fulani hapa wanaongea hapa nyuma, ndio maana nimezima microphone yangu wamalize kuongea. Wanasumbua kidogo. Najua watasikika kwenye ile kodi ambayo tunafanya kwa sababu wanaongea kwa nguvu sana.
Okay.
So sijakusikia. Mlikuwa mnaongea kuhusu nini?
Okay. Jet alisema nini mji mkuu wa Eswatini? Nafikiri sielewi vizuri jina.
Amesema Mbabane. Mbabane.
Mbabane. Babane. Ah, alisema Mbabane.
Mbabane.
Okay, sawa.
Ndio, amesema Mbabane. Hujai kutana na hili jina hata kidogo, Edward?
Pole?
Hujai kutana na hili jina kama Mbabane? Hujai kutana nalo hata kidogo?
Okay, Mbabane. Ah, Mbabane. Okay. Jet aliandika Mbabane. Okay, Mbabane. Na Mbabane ni lugha gani? Ni lugha Swasi? Swasi o Swasi? Ni lugha Swasi? Kiswasi.
Kiswasi. Kama unasema lugha, mara nyingi lugha nyingi Kwa Kiswahili unaongeza ki, lugha nyingi.
Kiswasi.
Yes, lugha nyingi unasema ki. Ki, Kifaransa,
Siswati. Ah, okay.
Kiswazi, Although Swazi, Swazi, so Kiswazi unaweza sema Kizulu, Kixhosa,
Kiswati. Yeah.
Kiswahili, Kijerumani, yes, Kiyoruba vile.
Kiyoruba.
Kwa Kiswahili unaongeza ki. Halafu kama unataka kusema kuhusu nchi, mara nyingi, si nchi zote, but mara nyingi nchi zinaingia kwenye u. Ufaransa, Ujerumani, Uingereza, Uchina, vile.
Ndio.
Ndio.
Najua Kiswazi ni lugha ya Kibantu pia.
Ndio.
Lakini nafikiri lugha hii ina sauti.
Eduardo,
Aha.
Siswati ndiyo lugha ya Swatini.
Kiswati.
Siswati.
Okay, sawa.
Yeah.
Okay.
Nimeandika in the chat.
Sawa.
Unaiona?
Aje. Endelea tafadhali. Na unajua kwa nini Eswatini imebadilika jina la nchi? Ilikuwa tatizo moja? Was there any problem? Je, ilikuwa na tatizo moja?
Nilidhani kulingana na taarifa ambayo nilipewa, walikuwa wanasema kuwa yes, tunajua Swaziland ni Kiingereza, sawa, so ambayo inamaanisha the land of the Swazi, lakini sasa walitaka kuibadilisha kwa lugha yao kwa sababu Swaziland ni jina ambalo walipewa ni mkoloni. Umenielewa? Wale watu Waingereza walikuja, so walitaka kurudisha hiyo Eswatini kwa lugha ya Kiswazi. So wakasema Eswatini ambalo ni jina lao. So hiyo kulingana na hiyo taarifa, tunaweza sema ni ile hali ya kama uzalendo, patriotism kwa nchi yao, baada ya kuitwa kujiita jina ambao walipewa ni wengine, heri wajipe jina lao wenyewe kwa lugha yao. Hilo jina litakaa kama la kwao na pia litaweza kuibua uzalendo. So it will bring up the patriotism within the country, na pia itaweza kuleta umoja, kitu kama hicho, kulingana vile niliweza kuelewa kwa nini walibadilisha jina lao kutoka Swaziland hadi Eswatini.
Sawa, naelewa.
Ndio. So naweza nikasema hivyo. Si inaeleweka kweli?
Aha. Amwel, unasemaje what's going on kwa Kiswahili? Or what happened? What happened? What's happening? What's going on?
Nini kinaendelea?
Nini kinaendelea? Nini? Okay, sawa. Nini kina
Yes. Nini kinaendelea? Nini kiliendelea? Nini kitaendelea? Nini kimeendelea?
Nini kinaendelea?
Yes.
Sawa. Okay, sawa sawa.
So what will go on, what went on, yes, like this.
Nzuri.
Nini kinaendelea?
Nini?
What is going on?
Sawa. Endelea.
Sawa.
Sawa.
So,
Rosie alisema sikuweza kuja leo. Okay.
Ndio, so amesema hakuweza kuja kwenye group. So labda amechelewa kidogo, lakini hamna shida. Alisema angependa sana sana. Jumamosi tumekuwa na Rosie na tukaongea sana mambo mengi. So alisema akiweza kupata nafasi haswa Jumatatu, especially on Mondays, haswa haswa. Okay? So nimekutana na jina haswa.
Haswa. Ndio, Haswa.
Especially haswa. Yes, haswa especially. Yes, haswa Jumatatu akipata nafasi angependa kukuja kusikiza, si kuongea sana, kusikiza tu ndio aweze kupata ile uzoefu wa lugha ya Kiswahili na kusikia vile watu wanaongea, halafu jiunga na anajaribu kuongea kwenye hiyo mikutano ya Kiswahili ya Alhamisi na Jumamosi. Hiyo nitasema hivi. Yeah.
Na nini kinaendelea na Tina? Tina atakuja Jumamosi?
Labda Alhamisi kwa sababu siku hizi Tina amekuwa na shughuli nyingi sana kule chuoni, wakati kama huu ambao anamaliza muhula wake, so she is almost finishing like the spring semester, so muhula wa spring kabla aingie wa spring, alafu baadaye ndio aingie kwenye summer, aende kwenye summer break mwezi wa 8 na 9. So saa hii amekuwa ako na shughuli nyingi kabisa, so inakuwa ngumu kidogo kwake kuhudhuria mikutano, lakini nilimwambia akipata nafasi ajiunge nasi. Na kwa sasa sidhani amepata nafasi, lakini bado yupo. Na alafu pia anajaribu kumaliza muhula, ndio kama mwaka ujao labda atembee kuja Tanzania na Kenya. Hivyo ndio aliniambia. So pia nataka amalize malize masomo yake, so ndio aweze kupata hiyo nafasi ya kusafiri. Ndio.
Sawa, naelewa.
Na swali, Eduardo. Je, umewahi kufika Afrika?
Pole, je, sielewi swali lako, samahani.
Umewahi Afrika? Kufika Afrika. Have you ever been to Africa?
Sijawahi. Sijawahi bado. Sijawahi bado. Lakini hapa nchi yangu kuna Waafrika mengi. Wao ni wanafunzi wa chuo kikuu Earth. Wanasomea ukulima. They study agriculture. Wanasomea ukulima kwenye chuo kikuu. Ukulima. Ndio, ukulima. Na programu inachukua miaka 4. Sawa. Wiki kadhaa iliyopita nimekutana wao. Nimekutana msichana kutoka wa Nigeria. Yeye ni Igbo.
Okay.
Ndio, na pia nimekutana na msichana moja toka na Nigeria pia, yeye ni Mjoruba.
Ndiyo, hiyo ni jambo la kusisimua. Pole, ninachanganya lugha zote.
Unatembelea lini Afrika?
Hiyo ni jambo la kusisimua. Sawa.
Utatembelea lini Afrika?
Ndiyo, ningependa sana, ningependa kutembelea Kenya na Tanzania, pia Zanzibar.
Utembelee Amwel.
Ndiyo, bila shaka, bila shaka.
Ndio, mimi nitakukaribisha kabisa, lakini nitasema hivi. Ukifika hapa kwetu Kenya, nitakupeleka Kenya, nataka uchukue kama visa ya Afrika Mashariki nzima. Kuna visa aina hiyo, so ya Umoja wa Afrika Mashariki uchukue. Ukishachukua hii utembee Tanzania, uingie Kenya, nikuingishe Rwanda, nikuingishe Burundi, nikuingishe Uganda. Rwanda. Tukishamaliza hii ziara yote, tutaenda kumtafuta Jed. Mimi kwangu kama Mkenya sihitaji visa, kutafuta visa kwenda Afrika Kusini na Eswatini. Napata visa kwenye mpaka. Kama wataniitisha visa, nalipia kwenye mpaka, napata pale, lakini hiyo ni jambo ambalo tutafanya. So hata kama ni kwenda kule, tunaenda pamoja, alafu pia si bei ghali. Toka Nairobi kwenda Afrika Kusini unaweza kapata tuseme tikiti ya ndege kwa dola 200, 250 hivi upande mmoja. So naweza nikasema si bei ghali, na ukichukua ya kwenda na kurudi Kenya, so naweza nikasema kwa mfano kama kwako unaweza chukua tu, tukishamaliza na Jed, unaenda moja kwa moja kutoka Afrika Kusini unarudi zako Amerika ya Kati, sawa. So na mimi nitabaki nitafute ndege ya kurudi kwetu, na nikichukua moja kwa moja inakuwa kama dola 350 hivi, so kwa tikiti yangu kwenda na kurudi. Kwa hivyo si bei ghali vile. Alafu tunatokea tu Cape Town, tunamwambia Jed, tuko hapa. Jed anatutembeza Cape Town. Alafu pia niko na rafiki yangu mwingine, although Afrika Kusini ni kubwa kidogo, Eswatini ndio labda tutatembea wiki 2 tumalize. Yes.
Atakapokuja utapika wali, jolofu na chapati na kari ya mbuzi. Umpikie. Atapokuja utapika wali, jolofu na chapati na kari ya mbuzi.
Lakini mimi ningependa sana sana usipike kabla tufike, ningependa tupike pamoja sisi, mimi na Eduardo tukusaidie kupika ndio tuweze kujua ambavyo hiki chakula kinapikwa. Ama vipi, Eduardo?
Yeah. Biriani.
Sijui kama Afrika Kusini wana biriani. Sina uhakika, lakini ukipata Wahindi wa Afrika Kusini labda anaweza pika biriani nzuri. Najua labda mtindo wa kupika wali Afrika Kusini ni tofauti kidogo, kwa sababu kila sehemu ina mtindo tofauti. Ukikuja Afrika Mashariki utapata biriani, utapata pilau. Ukienda Afrika Mashariki utapata jollof. Jollof ni kama pilau, lakini wanatumia viungo tofauti, vitu tofauti vile kutengeza.
Jollof.
Ukienda Afrika Kaskazini wako na namna ya kupika Wali pia mtindo wa Kiarabu ambao ni mtindo mzuri. Ukienda Afrika Kusini, najua pia nashuku wana mtindo wao wa kivyao, na pia viungo ni tofauti kidogo na viungo vya hizi sehemu zingine zote za Afrika. So hicho ndio nataka kujua. Wali unaweza kuwa ni ule ule, lakini mtindo tofauti. The style of cooking it's different. Hiyo ndio naweza nikasema.
Mtindo ni tofauti. Mtindo.
Yes.
Mtindo.
Ninapenda kupika pilau.
Ndio. Kwa mfano kama hapa Tanzania, ukikula pilau ya Tanzania, viungo ni karibia vile vile, lakini inaonja tofauti kidogo na pilau ya Kenya. Yote ni pilau, lakini ya Kenya nadhani ni tamu kidogo. Ndio. Ndio. So Eduardo, Jed, so ni ile masaa ningependa kujitayarisha kumaliza huu mkutano ndio niweze kuendelea na shughuli zangu zingine. Kesho ni siku nyingine kama kawaida ya mbio, shughuli nyingi, na pia nahitajika kuamka asubuhi na mapema karibia saa 11, saa 11 dakika 20 zile. So nahitaji hata kama ni kukula chakula cha jioni nile mapema na nilale mapema. So nadhani nitafika hapa, nitahitimishia mkutano wangu hapa. Halafu kama una jambo la kuongeza, swali lolote, unaweza mkaongeza.
Asante sana. Asante, asante, asante kwa mkutano wetu.
Ndiyo. Nashukuru sana Amwel.
Amwel, umefroze.
Okay, karibu. So nitasema karibu. Pam, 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 pam. Unanisikia sasa? Okay. So naweza nikasema hivi. So Eduardo, kuwa na mchana mwema kwa kuja na tutaonana bila shaka ijayo Jumatatu kama siku kama hii. Nashukuru sana, asanteni sana kwa kuja.
Okay. Kwaherini.
Kwa heri, kwa heri Eduardo.
Kwaherini. Kwaheri. Mola wabariki.